Tukawezesha mali zetu au mali za serikali ambazo sisi kwayo tumekabidhiwa majukumu ya kuhakikisha tunazilinda zinaendelea kubaki kuwa salama, tumetekeleza ipasavyo hilo jukumu. Ndugu zanguni, mwaka wa fedha huu ambao umeishia June 2020 tumeweza kuokoa zaidi ya trilioni 11.4 ambazo zilikuwa zinatokana na kesi mbalimbali zilizokuwa zimefunguliwa na watu mbalimbali au na watu na taasisi mbalimbali zikidai serikali, lakini kwa udhubutu na teamwork iliyopo kwenye ofisi ya wakili mkuu wa serikali lakini na taasisi nyingine, tumeweza kuokoa kiasi hicho chote cha fedha, ambapo kama isingekuwa ofisi hii kusimama imara kuweza kuendesha hayo mashauri ndani na nje ya nchi, basi hizo trilioni 11.4 zingeweza kulipwa kwa watu wasiostahili. Naomba tujipongeze tena.
Kimsingi ni kwamba hizo trilioni 11 nilizozieleza ni kwa ajili ya kesi 247 tu zilizokwisha, na tukumbuke kwamba swala la kesi kumalizika sio wajibu wa kwetu sisi tu wakili wakuu wa serikali. Kesi inaendeshwa mahakamani, kesi inaweza kuwa mwaka mmoja, kesi inaweza kwenda miaka mitatu. Kwa hiyo kusajili, tunazungumzia ofisini kwetu kwamba tumezipokea kesi, tumezisajili, tunaziendesha. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba kesi inachukua miaka miwili, miaka mitatu, yani sio role kwamba sisi ni matakwa yetu imalizike ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo kwa maana ya hizo fedha zilizookolewa ni kwa ajili ya kesi 247. Ikitokea tukamaliza kesi hizi 3100, maana yake tutaweza kuokoa fedha nyingi sana kuliko hizi ambazo tumezitaja.
Tunatekeleza majukumu ya serikali. Ofisi hii ina kazi nyingi, lakini kazi kubwa sana ni kusimamia mashauri ya madai na usuluhishi yanayoikabili serikali, na kama ambavyo amezungumza wakili mkuu wa serikali, kwa mwaka huu wa fedha tumeokoa karibu trilioni 11.4 ambazo ni fedha zilizokuwa zimepatikana katika mashauri mbalimbali ambayo mawakili wa serikali waliyasimamia mahakamani na kuokoa. Hizo ni fedha taslimu tofauti na labda viwanja, majumba. Kwa hiyo inaonekana kabisa ofisi hii imesaidia katika kuinua uchumi wa Tanzania kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo hivi tunaendelea na baraza na tunajadili mambo mbalimbali mengine ya ndani ya ofisi, lakini kubwa sana tunajitahidi katika kuwakilisha serikali mahakamani na kuhakikisha tunatumia weledi wetu wote tuliofundishwa mashuleni na makazini kuhakikisha tunashinda kesi za madai mahakamani.
Solidarity forever. Solidarity forever. For the